Itusaidie.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC inalenga kuandaa vikao vya umma ili kuhamasisha wakazi wa kaunti ya Kwale kuhusu jinsi ya kukabiliana na ufisadi. Naibu mkurugenzi wa tume hiyo katika kitengo cha elimu ya umma Dr. Emily Moria amesema kuwa hamasa hizo zinalenga hususan vijana katika taasisi za kiufundi, wafanyabiashara na wahudumu wa bodaboda kwenye masoko na wafanyakazi wa serikali. Akizungumza baada ya kuzuru afisi ya gavana wa Kwale pamoja na ile ya kamishna wa kaunti hiyo, Moria amesema kwamba hatua ya kuelimisha umma ni njia mojawapo ya kukomesha ufisadi uliokithiri humu nchini. Kulingana na ripoti za uchunguzi wa EACC ukanda wa Pwani, visa vya ufisadi vimetajwa kukithiri katika masuala ya unyakuzi wa ardhi na utumizi mbaya wa fedha za umma. Haya yanajiri baada ya tume hiyo kuanzisha harakati za kubuni kamati maalum za kuzuia ufisadi katika serikali za kaunti.
Month we were in the county of Kwale, meeting the executive again, establishing corruption prevention committees. And this was the seventh county that we visited, alongside other counties that we visited this year. So we've not only profiled Kwale, we moved round to all other counties as a quest for good governance. And the reason why we have also selected the PTCs, like I've said, the youth actually commands a very big population in this country, and we are only able to reach them out through also schools. We have integrity clubs, which we establish right from the basic ECD all the way to vocational training colleges and the universities in the country. So, and we feel that the youth needs to be properly empowered.
Kazi wa serikali ndio link ya serikali na pia na jamii. So tunapohamasisha wafanyikazi wa serikali, utapata ya kwamba hata jamii imehamasishwa. Na pia hii mambo kidogo kidogo, nilienda nikaitishwa shilingi 50, nilienda nikaitishwa shilingi 20, pia itaisha. Kwa sababu na pia wengine kuhamasisha itafanya ya kwamba itatusaidia kwa sababu kupewa service ama kupewa huduma ni haki ya kila Mkenya.
Bila shaka kupewa huduma ni haki ya kila